Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Basi si mwingine ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Basi anapatikana wapi? Anapatikana jijini Mwanza. Tuna ofisi pia hapo. Pia tuna ofisi nyingine nchini Kenya, maeneo ya Nakuru pale stage. Tuna ofisi nchini Kenya maeneo ya Nakuru stage. Basi pia tuko na ofisi moja ya Dar es Salaam. Basi moja kwa moja, mara nyingi Dr. Sharifu anapatikana jijini Mwanza, kanda ya Ziwa. Moja kwa moja leo tunaungana katika mwendelezo wetu wa vipindi mbalimbali. Leo hii utaona nimekuletea limawe, lemon. Sasa limawe ina kazi nyingi nyingi sana, na ndio maana nimependa leo niweze kukufundisha limawe. Lakini katika vipindi vyangu vya nyuma nishazungumzia namna ya kutumia limawe kumuona mchawi mwanga, mtu anakusumbua anakuharibia familia, limawe inaona mchawi live, anakujia unamuona vizuri. Pia naweza nikakuongezea hapo limawe hiyo, basi unaitumia namna gani kuona wachawi? Unachukua limawe yako namna hiyo, unaikata vipande viwili, ukishakata vipande viwili, basi unapaka katika paja zako za mikono, ina maana mikono yako kwa katikati. Ukishapaka vizuri mikono yako, basi mikono yote miwili, alafu na miguu yote miwili. Lakini kabla ya kufanya kazi hiyo, inabidi uoge ukiwa msafi. Sasa unataka kuingia kulala. Ukishaingia kulala, hakuna kuzungumza na mtu, basi lala kivyako. Basi nuia, naomba Mwenyezi Mungu ili usiku wa leo nioteshe, nionyeshe wachawi wanga wanaonisumbua kuniharibia familia yako. Basi ishara kwa uwezo wa Allah atakuonyesha wachawi wako ni kina nani na wamekulogea nini na wamekufanyia nini, na utaweza kujua vizuri bila shida ya aina yoyote ile. Au ni maajabu ya limao. Limao pia, msikilizaji au mtazamaji, kwa wale wanasumbuka na UTI, basi chukua limao yako, maji yake changanya na maji ya kitunguu saumu, chemsha au chukua vitunguu saumu, katakata vizuri, changanya pamoja, mwagia, kunywa, basi inatibu UTI ndani ya siku 5 siku 7. Pia limawe hii inatumika kufukuza majini. Ushanielewa? Tumika vipi kuchukua majini? Unakata unachukua maganda yake ya limawe vizuri. Ukishachukua maganda ya limawe, basi unakuwa unamvusha na kitunguu saumu mtu mwenye majini au majini mahaba, basi inafukuza haraka sana. Pia limawe hii ni nzuri sana. Limawe hii ukitaka kuona mambo, mfano umeenda katika watu wanafanya mazingombwe, unataka kujua siri zao zaidi, basi chukua limao yako vizuri, ichomeka huku sindano na huku sindano kama tatu hivi, limao zile ndogo ndogo, basi nuia unavyotaka, na ile sindano nyingine inakuja upande mwingine, basi weka mfukoni au kwenye kitambaa cheusi, utaona kila kitu. Au ni maajabu ya limawe pia. Limawe pia inatumika kukinga, na pia limawe maji yake ni mazuri au unga wake ni mzuri, unakata kwa wale mko mbali, unatia kwenye maji yako, unakoroga, unatumia kuoga, kuondosha mikosi katika mwili wako. Hao ni maajabu ya limawe, maana ndimu. Shanielewa? Pia limawe hii ina maajabu mengi. Shanielewa? Ina mambo mengi kutumia kwa ajili ya kujitibu maradhi mbalimbali kwa kutumia limawe. Limawe maji yake pia yanatibu malaria au mafua, au ni maajabu ya limawe. Pia limawe inatumika kupunguza mafuta katika ndani ya mwili. Tumia kuchemsha au maji yake tumia kunywa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu utakuwa sawa sawa. Hayo ni maajabu, faida za limawe. Limawe pia inatumika kumuondosha adui au kumpiga adui kombola. Unachukua jina kwenye karatasi nyeupe, andika jina lake mara 7, unachukua maji ya limawe unamwaga katika limao hiyo, au jina unaweza ukaandika katika limao na maka peni fulani fulani. Ukishamaliza kuandika, basi tafuta karatasi nyeupe, andika shida zako zile. Ukishamaliza kuandika hivyo, tafuta sindano lichome hilo limao lako, alafu maliza. Pombe ni alamu pia, pombe inafukuza.
Unamwaga juu yake, unasema pombe inanukiwa, ni kitu kichafu, ni kitu kibaya, funga vizuri kwenye kitu fulani, katupe baharini, ziwani, sema au mtoni, sema maji yanavyoteremka, nataka fulani ateremke na yeye aende moja kwa moja kuanzia leo, anukiwe na kila mbaya, aonekane hafai katika ile eneo, anaondoka moja kwa moja. Hayo ni maajabu ya limao. Shukrani sana, faida chache. Siku nyingine tena nitaongezea faida ya limao zaidi ya hapo. Namba zangu za simu 07 45 38 28 90, alama ya kujumlisha 255 745 38 28 90. Namba hiyo pia unaweza ukaipata kwa WhatsApp au Imo basi au Instagram. Pia moja kwa moja unaweza ukatupata kwa namba nyingine ya nchini Kenya, alama ya kujumlisha 254 717 97 98 06 ni namba ya Safaricom hiyo. Alama ya kujumlisha 254 717 97 98 06 ni namba ya Safaricom ya Kenya hiyo. Pia unaweza ukatupigia ukiwa na shida, ukihitaji dawa unaweza ukatumaniwa ishara kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu awabariki sana, muendelee kusubscribe channel yangu na kushare. Mungu awabariki.
Habari za wakati huu, ni kwa mara nyingine tena tukiendelea na somo letu na elimu yetu nzuri sana inatupitia kupitia mtandao wa kijamii ambao unaitwa ni YouTube, au unaendelea kusubscribe, like na share. Basi unaweza kunipata katika namba zangu zile zile za simu ukapiga alama ya kujumlisha 255745382890, au unarudia alama ya kujumlisha 255745382890. Pia namba hizo unaweza ukazipata katika namba za WhatsApp, pia unaweza ukazipata Imo ukaandika Dr. Sharifu Sharifu. Pia unaweza ukanipata kupitia ukurasa wangu wa Facebook ukaandika Dr. Sharifu Sharifu Tiba Asili. Pia unaweza ukanipata Imo kama nilivyotaja. Pia unaweza kuendelea kusubscribe na kulike na kushare ili uweze kupata masomo mengi na mambo mengi yanayotoka ya kwanza. Basi kama wewe ni mgeni ndio umeingia leo, basi gonga katika kengele hapo ili tukuunganisha moja kwa moja, ili somo linakuwa linatoka la kwanza, basi uweze kuwa unafaidika na huduma hii na uweze kuwa unapata maarifa mengi na mambo mengi kupitia ukurasa huu. Pia na wale ambao mnanisumbua mara kwa mara mnaniulizia masuala ya Freemason, na waonya kuanzia leo, tahadhari nawapa, msiendelee kuniuliza masuala ya Freemason. Ninafanya kazi zangu za tiba na asili na dawa mbalimbali. Msiulize masuala ya Freemason wala nini, kwa sababu masuala hayo sihusiki nayo. Tafuta wanaohusika na masuala kama hayo, sio mimi. Basi mimi nafanya kazi zangu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Naomba tahadhari sana, msiniulize masuala kama hayo. Basi tunaendelea na mada yetu kama kawaida. Leo mbele yetu nimewaletea mayai, lakini mayai niliyoleta ni mayai visa kama unavyoangalia ndugu yangu. Haya ni mayai visa. Sasa nataka nikupe siri ya mayai visa. Sababu nishazungumzia mayai, lakini leo nazungumzia mayai visa. Kila mmoja wetu anajua yai visa na kila mtu anajua yai visa kwamba ni yai gani visa. Ni lile kuku nakuta metamia basi yamebaki, ndio mayai visa. Basi leo nataka nikupe faida. Mayai visa nikiyazungumzia yana mambo mengi, yana elimu nyingi, lakini nitazungumzia kwa uchache sana. Ndugu yangu, kama wewe ni mtaalamu au ni mtu unayefanya kazi zako, biashara, nyota, mambo yako umetengenezewa dawa nyingi za kinga, usije ukakubali mtu kukuosha kwanza yai visa. Hicho ni kitu cha kwanza, ni tahadhari na ni onyo kali. Kama umetengenezewa dawa yoyote, umetengenezewa kitu chochote, usije ukakubali mtu yoyote akakuoshia yai visa. Hicho ni kitu cha kwanza. Hata kama ameisaga unga, ameitengeneza nini, atakufutia chale zako zote, atakufutia dawa zako zote za kila aina ambazo ziko katika mwili wako, utabaki hauna chochote katika mwili. Ni kitu ambacho kinaua dawa nyingi sana, ina uwezo huo. Hilo ni jambo la kwanza, uwe ni tahadhari nimekupa. Kitu cha pili, yai visa lina masuala mengi, lina uwezo wa kuharibu chakula katika ndani ya shamba. Mtu akichukua yai visa akakuwekea katika ndani ya shamba kwa manunuzi yake, basi ujue chakula hautavuna chochote katika ndani ya shamba lako. Basi ukiona yai visa katika shamba lako, ujue hauwezi ukavuna shamba chochote, lazima uzindue kile kitu kilichopelekwa pale ili uweze kupata mazao katika eneo lako. Ni kitu kibaya sana, kina mambo mabaya sana, kinalaza maswala mabaya. Pia yai visa lina uwezo ambao wa kugombanisha. Mtu amekuchukulia mpenzi wako, mtu amekuchukulia mchumba wako, mtu amekuchukulia mme wako, mtu amekuchukulia mke wako. Mtu hayuko sehemu na kanea, unataka ahame, basi yai visa lina uwezo wa kumhamisha ukiwa utatumia na dawa hii unaiona mbele yangu hapa.
Sasa mimi nataka watu wagombane, waachane, mchumba, mpenzi, mtu amekunyang'anya mke wako, mtu amekunyang'anya mme wako, mtu amekunyang'anya mpenzi wako, mtu amekunyang'anya mchumba wako. Ukitaka hami unafanya siku moja tu na kwisha habari, utapata majibu muda si mrefu. Haichukui raundi ya visa. Ni yai lenye maajabu ukitumia na hii dawa unaiona mchanganyiko wa dawa hapa. Dawa zilizomo katika mchanganyiko huu unavyoona ndugu yangu, kuna dawa kali. Kuna dawa moja inaitwa Kiapo. Kuna dawa moja inaitwa Huzuru. Kuna dawa moja inaitwa Mburugu. Kuna dawa moja inaitwa Mruturu. Kuna dawa moja inaitwa Vianza. Kuna dawa moja inaitwa Mvuanza kama nilivyoitaja. Pia kuna dawa moja inaitwa Mgombanishi. Hizi ni dawa ambazo unaweza ukazipata zingine nilizozitaja. Sasa humu baada ya kutaja vitu kama hivyo, kuna dawa moja inaitwa ya Qurani iko humu. Na hapo utakapoangalia vizuri, kuna mbegu utaziona za ambazo zinaitwa kishona nguo ziko humo kama unavyoziangalia ndugu yangu. Na utakapoangalia vizuri pia utaona kuna mbegu za tumbaku ziko humo. Basi vitu hivi vikishachanganywa, dawa hii imetengenezwa na vizimba, imekamilika namna hiyo. Sasa unachofanya unachukua yai lako kwa manuizi, hata kama uko Ulaya, uko Marekani, uko Uingereza, uko Sweden, uko Oman, uko China, uko wapi, yuko wapi. Nikiingia katika njia panda nikaunganisha nikasema ni makao makuu ya kukutanisha ulimwengu wote, iwe mashariki, iwe magharibi, iwe kaskazini, iwe kusini. Ukipiga ukapaka yai lako ukaenda njia panda ukagonga ukapiga chini ukalaani unavyotaka, basi muda huo huo, kwa muda hata ichukui siku tatu siku mbili, utaanza kusikia magongano, maelewano hamna, uchumba hamna, penzi hamna, nini hamna. Ni haraka sana. Hata kama uko Ulaya inafanya kazi haraka sana, sio lazima ifanye. Yaani hata nikikufanyia huko Ulaya majibu ni haraka sana, haichukui muda. Hiyo ndio maajabu ya AI visa kwa kutumia dawa. Ina mambo mazito sana ndugu yangu. Au ni machache nimeelezea. Rizika nayo faida chache nikupatia na elimu niliyokupatia itakusaidia. Basi kwa ukihitaji namba zangu za simu ni alama ya kujumlisha 255745382890. Narudia tena, alama ya kujumlisha 255745382890. Pia namba hizo unaweza ukanipata WhatsApp, kaandika hiyo alama ya kujumlisha 255745382890, namba za Kitanzania. Pia unaweza ukazipata Imo, pia unaweza ukazipata Instagram ukaandika Dr. Sharifu Sharifu. Pia unaweza ukazipata Facebook ukaandika Dr. Sharifu Sharifu Tiba Asili, ukajifunza masomo mengi na elimu nyingi kupitia ukurasa wangu. Endelea kusubscribe na kulike na kushare upate faida nyingi itakayokusaidia wewe na familia yako kwa ujumla. Mwenyezi Mungu awabariki. Endelea kufuatilia vipindi vyangu na chaneli yangu ili upate masomo mazuri zaidi. Mungu awabariki.